Kwa taarifa hiyo. Sasa waumini wa Kiislamu kote duniani wanapojiandaa kuanza mfungo wao wa Ramadhani, waumini hawa wanatarajiwa kufanya saumu ya mwezi mmoja, ikiwa ni saumu ya maombi, toba kama maombi na toba kama ilivyo kawaida ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Viongozi mbalimbali nchini wamewatakia waumini wa dini ya Kiislamu Ramadhani njema na yenye heri, wakiongozwa na Rais William Ruto ambaye amewatakia Waislamu kote nchini Ramadhani Mubarak, akiwaomba waliombee taifa katika maombi yao ya mfungo wa Ramadhani.
Kwa ndugu na dada zetu Waislamu, tunaposubiri kwa hamu kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunakumbushwa dhamani na umuhimu wa kipindi hiki kitakatifu. Mwenyezi Mungu katika Quran tukufu amesema kuwa ameifaradhisha saumu juu yenu kama ilivyofaradhishwa na waliowatangulia, ili mpate kumcha Mungu. Ramadhan si tu mwezi wa kujizuia na starehe, bali ni wakati wa ibada, sadaka, ukarimu na tafakari ya kina. Ni fursa adhimu kwa kila mmoja kujitakaza nafsi, kuimarisha imani na kujitolea katika matendo ya haki. Mnapoanza safari hii ya kiroho, nawahimiza muombee nchi yetu na raia wake. Muwafikirie na kuwasaidia wale wasiojiweza, na mdumishe maadili ya huruma, mshikamano wa kujitolea kwa ajili ya wenzenu. Nawatakia amani, baraka na rehema zisizo na kikomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak.